Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbabi alkiram, watazamaji wapendwa, tuko katika mojawapo wa viwanja, tumekuja kwa sababu ya mazoezi. Hili jambo limeleta ishkal kwa mujtama. Sisi hatuna tabia za kushindana wala hatujui kufanya rad. Sisi tunazungumza ile ambao ni haki, tusema. Yani kalima hii fupi, yani wengi wameanza kunitumia, Sheikh, hebu eleza kuhusu hukumu ya kucheza mpira. Shay basit basit jiddan, yani hata hahitaji. Awalan, katika masala ya fiqhi mambo yote huwa asli yake ni halali mpaka ije nas ya kupinga lile jambo. Hata tukisema hatuna haja ya kutoa dalili, itabaki dalili watoe wale wanaopinga, kwa sababu hii katika mubah. Wanazuoni sio mmoja wala sio wawili, wengi wameruhusu tu watu kucheza mpira na ni katika mazoezi na ni katika mubah, na wameweka dhawabit baadhi ya ulama ambazo hata mimi nakubaliana na dhawabit. Yani jambo la kwanza, kusiwe na kamari ndani ya mchezo kama huu. Jambo la pili, watu wavae wajistiri, yani isionyeshe sehemu zao ambazo hafai kuonekaniwa, yani satrul aura. Jambo la tatu, isiwe ni daidan, yani saa zote mtu masaa 24 mpira mpira ukasahau mambo mengi ambao ni bora zaidi. Labda jambo la nne, isikushughulishe ukaacha kufanya mambo yako ya kheri. Alafu ikhwani, haya kwenye Qur'ani yamezungumzwa. Kwa mtu apenda mpira hakuna tatizo ikiwa kupenda kule mpira hakuharibu kwengine. Tazama Allah asema nini kwenye Qur'ani: ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisiwaghuri zisiwashughulisheni nyinyi mali na watoto wenu na utajo wa Mwenyezi Mungu. Yani msishughulishwe na mali na watoto mukaacha kuswali mathalan. Waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun. Ina maana hivi watoto hatufai kucheza nao, mali hatufai kumiliki. Si hivyo ya akhi. Ikiwa utakuwa na mali au utafanya biashara, watoto wako utakao nao vizuri, ucheze nao na hawakushughulishi na ibada, time ya sala wasali, time ya khairi wafanya, hamna tatizo. Lakini kosa litakuja watoto wako au wake zako au mali yako yatakushughulisha wewe na dhikrillah, hapo moja kwa moja watageuka wale wale ambao ni watu wa karibu kuwa ni maadui, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, inma amwalukum wa auladukum, katika aya nyingine, inma auladukum wa azwajukum wa auladukum aduwwun lakum fahdharuhum. Aya zimekuja kwa namna mbili, kwamba ni fitna na ni maadui zenu. Sidhani kama ufahamu wenu hivi mmeelewa sisi wake zetu ni maadui na watoto wetu. Sio hivyo. Endapo wake na watoto watawashughulisheni nyinyi na utajo wa Mungu, watawashughulisheni nyinyi muache kuswali, yatawashughulisheni nyinyi muache ya wajibu, yatawashughulisheni nyinyi muangalie ulimwengu tu, musahau akhira. Wakati huo, je, mpira? Ikiwa mke mwenyewe huwa ni adui anapokushughulisha wewe ukaacha ibada, je, mpira? Hili halihitaji mazungumzo mengi. Ikiwa kucheza kwako mpira kutakushughulisha na ibada, moja kwa moja itakuwa ni haram. Lakini ikiwa waswali kwa time, wafanya ibada zako kwa time, washughulikia majukumu yako kwa wakati, yani na watoa time yako kufanya mazoezi, ni jambo la kawaida, mubah. Na mimi sijui kwa nini watu wakimbilia kuharamisha kama ni jambo la kheri au ni ishara ya kuwa na dini. Ya akhi, hiyo sio kuwa na dini ya akhi. Kuhalalisha na kuharamisha ni kazi yake Allah. Bali wanazuoni wasema kuharamisha lililohalalishwa ni ashad, ni kubaya zaidi kuliko kuhalalisha lililoharamishwa. Sasa msikimbilie kule kusema haramu haramu ukaona kuwa ndio dini. La, haramu ni iliyoharamishwa na Mungu na halali iliyohalalishwa na Mungu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kuna dharura gani sisi tuharamishe? Alafu ikiwa ni masala ya kwamba yani tukicheza mpira manake itakuwa tupoteza sijui time hivyo. Hata kunambia mwanadamu ameumbwa wakati wote yeye, yani yeye katika jid peke yake, haiwezekani. Na ndio rahma ya dini yetu ikatufunza kwamba yale ya mubaha, yale ya mubaha ukiyafanya kwa nia njema wapata ajr. Kwa mfano, kulala na mke wako kustarehe ni katika mubahat, ni katika mubahat. Hivi kwa sababu ni kupoteza wakati, manake sema ni mambo ya kipuzi. Manake nyinyi watu wengine utafsiri neno lahu wakasema ni upuzi. Lugha ya Kiswahili shekhe ni lugha finyo, lugha maskini, lakini kwa lugha ya Kiarabu lahu, kuna lahu ambao ni haramu na kuna lahu ambao ni mubah. Wala haina maana ya lahu kwamba ni kitu kibaya, la. Lahu manake kitu ambacho kita ukikifanya ndani ma fiha ajr wala yani talhu. Kwa hivyo haina maana kwamba kila lahu ni haram.
Hivyo hivyo kucheza mpira, ikiwa lengo lako almu'minu alqawi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldha'if. Ukawa wafanya zoezi utakujiweka fit kidogo physically, uwe na mtu na nguvu na nini, wapata ajira. Na kama kula vile vile, kula ni mubah. Huwezi kusema madamu hii ni mubah, upuzi bana, utapoteza time kula. Mbona muache kula? Kula utakula, na ukila kama alivyofundisha Mtume sallam na alivyotaka Mungu tule, kulu washrabu wala tusrifu, una ajir na una thawabu. Wa hakadha, ndugu zangu, msiyafanye mambo kuwa ni marefu ni makubwa. Msione nazungumza hivi hata kwa mimi nafanya, mimi sijui hata kufanya rad, wala sina time ya kufanya rad. Mimi nazungumza kwamba hii ni dini na hivi ndivyo nilivyofahamu, na wewe zungumza kama hivyo, ueleze watu kuwa mpira ni haram, khiari yako. Khiari yako, lakini wenye akili watafahamu na wenye kutaka kufahamu watafahamu. Na ikiwa mna mambo yenu mengine, sisi la dakhala lana, hatuwezi kuingilia. Mwenyezi Mungu atukubalie ya Rabb, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na kwa yote atakushirikiana na sisi, tuko hapa kuomesha njaa timu nyingine ya Kulmis, na tunacheza mpira na vijana wanafurahi, na tunataraji Mungu atatulipa kwa nia zetu nzuri. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.